Kwamba mimi sina issue na yeyote yule ambaye anawania kiti ya urais. Mimi Kalonzo ni rafiki yangu, Ruto ni rafiki yangu. Ile tu nilikuwa nataka kusema, nilisema niliingia broad based government ili wananchi wetu wa Mwingi West waendelee kufaidika. Mambo ya siasa ni 2027. Kwa sasa mimi I'm fully focused in service delivery, na nataka watu wetu waelewe kabisa. Mimi sikutangaza kuhama kwa chama ama lolote lile, lakini manake nimefukuzwa, si nitatafuta chama ingine ama namna gani? Wananchi wa Mwingi West, wananchi wa Mwingi West ndio wataamua. Kwa hivyo mambo ya chama, mimi nilikuwa very loyal until when the former deputy president, who is a one term MP, alikuja kwa constituency yangu akawadanganya wananchi. Mimi sikuongea na yeye, alikuja akadanganya wananchi hapa Mwingi West kwamba nilimpigia simu. Nataka tuende kwa Safaricom aonyeshe nilimpigia simu saa ngapi. Na mimi nataka kuhimiza wale ambao wanaomba viti, hii fitina, hii mambo ya upuzi, hii mambo ambayo kila mtu anakuja huku unaeneza kwa wananchi, tafadhali ikome. Hii kiti muombe kwa amani na upendo, manake ule atachaguliwa atakuwa rais wa Kenya, ule atachaguliwa atakuwa mbunge wa Mwingi West, lakini najua ni CNN. Yule ambaye hizo vitu zingine tuombe viti kwa amani, lakini kuenda kutuzi watu kila mahali ama kudanganya, hiyo naomba ikome haraka iwezekanavyo.